Maziku, mwalimu wa fani electronics VETA Kigoma. Huu ni ubunifu automatic change over switch of solar and TANESCO. Ni kwamba nyumba hii inatumia umeme wa aina mbili, umeme wa solar na umeme wa TANESCO. Kwamba jinsi inavyofanya kazi, umeme wa TANESCO unapokuwepo ndani ya hii nyumba, umeme wa solar unakuwa umezimika. TANESCO wanapokuwa wamekata umeme kutokana na dharura, umeme wa solar unajiwasha wenyewe automatic. Kwa muda huu umeme wa TANESCO unafanya kazi ndani ya nyumba yako. Umeona? Huko ndani tunatumia washa na kuzima, na taa zetu za nje zinatumia sensa ya mwanga. Zinapokuwa zimeona hii sensa hapa, inapokuwa imeona mwanga inazizima hizi taa. Inapokuwa ikiona giza itaziwasha. Sasa tunazungumza kufunika hapa, hizi taa zitawaka, kwamba maana yake hapa kuna giza, na mkiondoa kwamba imeona mwanga na taa zitafanya zitazimika. Kwa hiyo taa hizi zitawaka kuanzia jua linapokuwa limetoa likapotea usiku, basi zitawaka usiku kucha. Itapofika asubuhi, lipopambazuka, jua likachomoza, taa hizi zitazimika. Mfumo huu umetengenezwa kwa circuit za electronics ambazo zinaonekana kule kwa nyuma, ambazo waya zake zile kule kwa ndani. Kwa hiyo zinafanya kazi ya change, nani kupaleti hii system. Sasa kwa nikikata umeme wa TANESCO, nimekata umeme wa TANESCO, solar imejiwasha yenyewe na inaendelea kuleta umeme wa AC ndani ya nyumba yako. Hali kadhalika taa za nje zitawaka na zitazimika zinapokuwa zimeona mwanga. Huku ndani tunatumia kama kawaida. Sasa itapotokea sasa nimekata umeme TANESCO umerudisha umeme, tuone ninapokuwa. Narudisha umeme wa TANESCO, solar imejizima, kwa hiyo umeme wa TANESCO unaendelea kuwepo ndani ya nyumba. Taa za nje ndio zitapoona giza zitawaka na zitapoona mwanga zitazimika. Faida ya ubunifu huu ni kwamba nyumba hii faida yake ni kwamba kwanza inapunguza matumizi ya umeme, na pili kwamba nyumba yako haiwezi kukosa umeme wa AC masaa 24. Kwa mtu kama anatumia nani uzalishaji wa vifaranga kwa kutumia incubator, anapotumia mfumo kama huu, basi vifaranga havitaweza kukosa joto kutokana labda umeme wa TANESCO kukatika kwa muda mrefu kutokana na dharura. Vile vile mfumo huu unasaidia vizuri kabisa mafunzo mashuleni, mafunzo kwa vitendo kwa maabara za mashuleni kuwa na umeme masaa 24, hivyo kurahisisha mafunzo kwa vitendo mashuleni na kadhalika. Asante.